Ukitazama hali yetu kwa kweli, demokrasia kama ilivyoelezwa imeporomoka, na imeporomoka kwa kiasi kikubwa. Kazi kubwa ambayo Jaji Warioba hakuitaja kabisa kwenye utangulizi wake, alitoa utangulizi hakuitaja kabisa yale mapendekezo ya tume ya Jaji Warioba na kazi kubwa iliyofanyika. Kwa kweli tuliyaacha, hatukuweza kuyaendeleza. Na hata tulipofanya mkutano wa mwanzo baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, nadhani ilikuwa Desemba 2021, swala la kuweza kufufua upatikanaji wa katiba yenye misingi ya demokrasia lilikuwa ni swala la msingi. Lakini katika kipindi cha 2015 mpaka 20 palikuwa na matukio ambayo yaliturejesha nyuma sana katika swala zima la demokrasia. Mimi nakumbuka tulikuwa na diwani wetu wa viti maalum katika wilaya ya Kibiti, halmashauri ya Kibiti, Ziada Kasim Nongwa mwaka 2017 nyumbani kwake akiwa na mtoto wa mwezi mmoja. Alikuja akakamatwa, akatekwa, mpaka leo hajaonekana. Na tulijaribu kupeleka taarifa polisi, ilipelekwa na familia yake, tulipeleka polisi katika vyombo, hata mumewe alipeleka barua kwa waziri mkuu, lakini mpaka hivi sasa hapajapatikana lolote kuhusu Bi Ziada. Lakini vile vile tulikuwa na madiwani Haji Ngachoka na Shaban Nuhu Kiaka, na wao walitekwa na watu wasiojulikana, lakini kwa bahati hawa tuliweza kuzungumza na Jenerali Mabeyo wakati ule akiwa mkuu wa majeshi, akaweza kufanya utaratibu, hawa jamaa wakaweza kurejeshwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana, na tulianza kupata matumaini hapa katikati, lakini mambo yameanza tena kuelekea katika hali sio nzuri. Kwa hiyo umuhimu wa kuweza kufanya mazungumzo, na tumefanya mazungumzo kuweza kuhakikisha kwamba serikali za mitaa zinakuwa uchaguzi uliokuwa mzuri, tukatoa mapendekezo, lakini mpaka hivi sasa bado hatujapata mrejesho wa mapendekezo hayo. Lakini ni muhimu kuelewa uhalisia wa nchi yetu, na nimesikitika sana swala ambalo limetupata, msiba mkubwa uliotupata, na najaribu kumalizia wa Mheshimiwa Ali Mohamed Kibao wa kuweza kutekwa, kuteswa na kupoteza uhai wake. Hili ni jambo ambalo halipaswi kutokea, na kwa kweli ni wajibu wa dola kuhakikisha kwamba raia wote wanakuwa na ulinzi wa uhai wao, ulinzi wa mali zao. Kwa hiyo hili ni tatizo, na kwa kweli chanzo cha hili jambo linapaswa lichunguzwe na wahusika waweze kupelekwa kwenye vyombo vya dola. Lakini mimi pia na uzoefu wa masuala haya, na masuala haya yalitokea 2001, tuliitisha maandamano ya amani, lakini baadaye matukio yale yakawa watu wamepoteza maisha, tukazalisha wakimbizi 2000, na kwa hiyo ikawa ni hali ambayo ilikuwa hali ngumu mpaka hivi sasa bado inanipa matatizo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, kwa uzoefu ambao niliokuwa nao na kwa kutazama vyombo vyetu vya dola vilivyo, swala hili la Mheshimiwa Mbowe na kuona huko hapa na kuelewa msimamo ulionao, lakini ni swala ambalo muhimu sana tuweze kutazama yale maoni ambayo mzee Warioba ameyatoa, tuweze kutazama namna gani tufanye mazungumzo, tuweze kufanya majadiliano na vyombo vya dola.
Ndio,
Nimeona waziri, sijui kama bado yupo hapa, waziri wa sheria na katiba, kwamba tuweze kufanya majadiliano, mazungumzo, mambo haya yasiharibike zaidi kuliko hapa Yalipofika. Ni muhimu sana wenzetu walio na dola wakawa wepesi zaidi wa kuweza kusikiliza na kuweza kuchukua haya ambayo yanapendekezwa na wengine ili tuweze kuyafanyia kazi, kwa sababu tukienda katika hali hii tukaingia katika maandamano na vyombo vyetu vya dola vilivyo, tunaweza kujikuta kwamba tumeingia katika hali ngumu zaidi ya kuweza kupoteza wananchi wengi katika nchi yetu. Mimi mambo haya nimeyaona, niliyaona Zanzibar yalivyojitokeza. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa kwenye dola waweze kuwa wepesi wa kuzungumza kwa kuleta matumaini, sio kuzungumza kwa ubabe, ili tuweze kufikia muafaka, kwa sababu bila maridhiano, maana mambo haya yalivyo, hata mkipambana hatimaye itabidi mrudi kwenye meza ya mazungumzo. Kwa hiyo hili lilikuwa ndio jambo ambalo nilikuwa naliona katika mazingira tulionayo. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu limeshakuwa nyeti na hali yetu na vyombo vyetu vilivyo, mambo yanaweza yakaharibika zaidi.
Asante sana Profesa.